I'm a Kenyan, but I like Tanzanian people.
You're Kenyan woman. Like, yeah.
Secretary, sichagui kazi.
Okay, secretary umesha kufanya?
Nishai kufanya Kigamboni shuleni.
Wapi?
Kuna shule moja kwa Kigamboni. Na pia shule pia hizi chekechea pia naweza nikafundisha.
Basi saa. Una taaluma hiyo?
English medium.
Una taaluma? Umesomea ualimu wa chekechea? Una certificate?
Na certificate. Nilikuwa najichanganya. Nikiona mtu anafanya kitu nimekipenda nenda shuleni nakisomea. Sasa kama swala la steel fixer inalipa sana kupata kwenye makampuni. Nishafanya kampuni iliyokuwa Strabag, ilijenga hizi mwendo kasi hizi Strabag. Nilikuwa nafanya kazi pale, lakini afika mahali sasa nilipopata ujauzito sasa nikawa naumwa umwa nikaacha.
Na upande wa lugha ukoje, lugha ya kimataifa?
Lugha niko vizuri.
Kabisa yani.
Yes.
Wewe Kiswahili naye kinakupiga chenga. Sawa.
Kuna vitu fulani ambavyo kwa Kiswahili huwa vinanipa shida. Japo najua kuongea Kiswahili vizuri lakini sio sana.
Okay.
My name is Esther Mordecai. I'm 32 years old. And I'm in Tanzania like 15 years now. But I thank God to be in this situation because it's God will. I know that one day God will do something new in my life and God, He will make a way.
Karibu tena katika chaneli yetu ya The Third TV, na leo bwana nimekuja maeneo ya Mburahati huku, maeneo ya Magomeni. Sema tumesogea sogea mpaka Mburahati, tumekuja kutembea na watoto. Sasa leo bwana niko na mama wawili hapa, atakuja kuzungumza pia. Utajua kuna vitu vingine utavijua kutoka kwake, lakini pia tuanze kujua maendeleo. Mambo? Watoto wanaendeleaje?
Watoto wa jambo, japo huyu mkubwa alikuwa anaumwa kulwa.
Yule mwingine alikuwa anaumwa juzi.
Alikuwa anaumwa lakini sasa anapokezana. Anaumwa huyu, anatoka huyu, anakuja huyu.
Okay. Sawa. Sasa hivi nani anaumwa?
Doto ndiye anaumwa sasa hivi.
Kuru amepona. Sawa. Hali ya maisha nyumbani inaendeleaje pale baada ya kulipa kodi, kuleta vitu viwili vitatu, vipi panaendeleaje?
Hali sio shwari maana nilivyompa mwenye nyumba hela yake baada ya kuniomba muda mwingi nimlipe kodi, nilivyompunguzia miezi niliyokuwa nimeishi, alafu sasa nikampunguzia miezi miwili. Lakini alifika mahali alipopokea ile hela akaniambia naomba uhame nenda kukarabati nyumba yangu. Lakini mimi najua ni kwamba yani amesema hivyo tu ili mradi nitoke, maana najua labda sitokuwa tena na uwezo wa kumlipa, tutasumbuana.
Sasa baada ya kuambia hivyo umechukua hatua gani?
Kwa saizi sijachukua hatua yoyote maana hela mkononi sina, na yeye anadai kwamba kwa kuwa mwezi wa 4 tena ndio ulipa mwezi wa 4 ni shaka na huu mwezi umeisha, ina maana atarudisha kodi yangu ya mwezi mmoja.
Kwa atakurudishia ili ukapange kwingine.
Kodi ya mwezi mmoja.
Kwa umeshajaribu kwenda labda kutafuta chumba huko sehemu nyingine?
Vyumba vipo lakini sasa tatizo ni pesa. Vyumba vipo na shida tu mtu anakuambia vyumba vipo hela.
Na chumba ambacho una target sasa hivi ni cha shilingi ngapi?
Bei yote nitakayokuwa nayo maana
Ngoja, vyumba vya huku ni bei gani yani kwa wastani?
kwa wastani utapata 30,000 utapata kwenye maji sana, hata mvua ikinyesha itakusumbua. Maana ukiangalia maeneo Magomeni mitaro ni mingi. Sasa utakuta muda mwingine umetoka utakuta maji yamejaa ndani. Sasa chumba ambacho ni kizuri kiko afadhali kidogo ni 40,000 50,000. Ndio utakuta labda kiko maeneo ya juu juu. Lakini ambacho utapata 35,000 30,000, kwanza chumba ni kidogo, kitaingia kitanda na meza tu 30,000. Na ukiwa labda kwa mfano na watoto kama mimi hivi, ukapata cha 40,000 utapata labda kiko nafuu kidogo, japo juu kitakuwa kina singboard lakini miti miti hivi, lakini nyumba ya zamani 40,000. Cha 50,000 utakuta labda singboard ya zamani ya kawaida.
Kwa sasa hivi inabidi tujaribu tena kurudi kwa Tanzania ili waweze kutusaidia tupate chumba, na naona kama juhudi zinaendelea huko, dada Lerato anaendelea kufanya harambee ili tuweze kupata kodi, lakini pia kwa mtu yeyote yule ambaye ataguswa, basi hebu taja namba zako za simu ili kwa yeyote atakayeguswa aweze kuchanga.
Namba zangu za simu kwa mtu ambaye anaweza kaguswa kuona kwamba anafaa kunisaidia, namba yangu ni ya Airtel 0783 250 580.
Jina linatoka nani?
Natoka Fatuma Amani.
Sawa. Tukiachana na masuala hayo yote, turudi katika kazi yako. Maanake wewe ukishamaliza ulezi au uzazi wa miezi kadhaa hapa unaweza ukarudi tena kupiga kazi. Hebu niambie mchakato mzima wa kazi yako waga unaendaje?
Mimi mwenyewe bado sina sehemu maalum, maana zamani nilikuwa nimeajiriwa, nimesomea vitu vingi, secretary naweza kufanya, nimesomea pia steel fixer, kusuka nondo zile.
Nimesomea graphics and design printing t-shirt, natumia screen. Saa kudesign logo, kutengeneza mabango, kuprint t-shirt, yani hivyo vitu vyote mimi navifanya.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba unaweza kusuka nondo, unaweza kuprint hivyo vitu vya graphic na
Sasa nikishazungumzia swala la nondo ni sehemu za ujenzi. Japo mimi mwanamke lakini naweza nikafanya kazi yoyote ili mradi watoto wangu waweze kuishi. Na ukikuja sasa swala za kuprint t-shirt pia, japo asilimia kubwa ni wanaume ndio wapo kule wanafanya kazi za mabango nini, chezea chezea rangi, lakini mimi vitu nimesomea na certificate ninayo.
Kwa hiyo ukishamalizana na ulezi ina maana utarudi katika hiyo kazi, si ndio?
Sasa kwa kuwa bado mimi sina hela kusema kwamba nifungue ofisi yangu ni print mwenyewe, niwe natafuta marketing mimi mwenyewe, na naweza nikaajiriwa au nikapata mtu akanipa t-shirt nikafanya, pia hivyo vitu vyote mimi nafanya.
Kwa hiyo unatamani mtu angekuajiri pia baada ya miezi kadhaa hapo mbele watoto kukua kuwa.
Mtu akiniajiri ni sawa, na pia mtu akiniambia nitakupa t-shirt ufanye popote kazi ni mradi uniletee, sawa pia. Maana saa zingine muda mwingi nilikuwa nafanyia pale nyumbani, mtu akinipa t-shirt nilikuwa nafanya. Lakini saa mwingine anakuambia mbona ofisi yako tuone ofisi. Sasa inakuwa very difficult mtu kukuamini anakupa kazi uende ukafanyie nyumbani. Labda mtu ambaye amekuamini sana, njoo chukue t-shirt 10 ziko hapa, ama t-shirt 20. Haya namprintia nikute sehemu gani, au nina bango nahitaji logo hivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa kipindi hiko cha hapa nyuma ulikuwa unafanyia nyumbani na ulikuwa unafanyaje marketing? Yaani unatangaza vipi biashara yako?
Biashara yangu nilikuwa saa zingine naenda kwenye mashule na sample ya t-shirt na tafuta order. Sasa unakuta shuleni wanakuambia print t-shirt tuletee, alafu tutakulipa baada ya t-shirt kununuliwa. Sasa unakuta sasa mtaji wa kununua hizo fulana huna. Sasa unabaki tu mtu mwingine ambaye ana uwezo anaenda ananunua t-shirt zake 700 anapeleka shuleni, alafu baada ya wiki mbili wiki tatu anapewa hela yake.
Kwa hiyo hiyo biashara ilikuwa inakulipa?
Hiyo kazi inalipa. Maana ukiangalia t-shirt moja mtu anaweza kufanyia shilingi 2000, mtu akakupa t-shirt 100 au t-shirt 200, mwingine mpaka t-shirt 500 anakupa.
Okay. Sasa kwa nini yani ofisi inahitaji nini na nini kwani?
Kama ofisi ni frame ndo kila kitu. Yaani frame ndo kila kitu, maana screen ninazo. Ukishapata ofisi hata ukalipia miezi 3 au miezi 4, hapo utafanya marketing, lazima tutanunua vitu vingine. Sasa nikishapata ofisi, ile kazi yenyewe inajibeba yenyewe. Maana sehemu ya kufika ninapo. Sasa ina maana mimi nitatafuta t-shirt au mtu ataniletea t-shirt pale ofisini, atakupa na hela, hata deposit kidogo, utanunua rangi, utaprint zile t-shirt zake.
Kwa kikubwa ni mtu afike ofisini ndo wakuamini, yani ndo hivyo. Basi sawa. Mi naamini watoto wakishasogea sogea huko mbele utaona nini cha kufanya, manake wewe ndo baba naamini wewe ndo mama eh?
Ndio.
Sawa. Na changamoto, hujawahi kukutana na changamoto zozote katika hiyo kazi yako?
Kazi yangu ina changamoto, ina changamoto. Mtu mwingine unaweza ukamfanyia kazi akakwambia umenichelewesha muda, akakuachia, akakususia.
Kwa hiyo unaingia hasara kwa sababu wewe mwenyewe umetumia material yako.
Mwingine anaweza kukuambia, anaweza kupigia simu, ninunulie fulana 50, tuna kikundi. Ukanunua, wengine wana vitambi, ikawa t-shirt zile haziwatoshi, au ukapata wengine ni wembamba sana, umenunua t-shirt kubwa.
Sasa unafanyaje kukabiliana na hiyo changamoto? Yaani unajuaje vipimo vyao?
Sasa mimi kama mimi naongea na mteja, kama ni mteja na mwingine tunaenda naye Kariakoo. Tafuta fulana au anakuandikia nataka X ngapi, nini medium ngapi, tuko hivyo. Au mwingine tunaenda naye mjini anachukua mwenyewe fulana.
Sawa. Kwa hiyo rudia tena namba yako ya simu ili hata watu wanaotaka kufanya kazi na wewe labda wanaweza kukupata.
Namba yangu ya simu ni 0785 83 250 580.
Nirudie.
0783 250 580.
Hapo ndo watakupata mtu yeyote. Kwa hiyo watu wanaotaka kusukiwa nondo, watu wanaotaka kuprintiwa t-shirt, logo, sijui lebo za shule, wote wakutafuta. Lakini yeah.
Secretary, sichagui kazi.
Okay, secretary umesha kufanya?
Nishai kufanya Kigamboni shuleni.
Wapi?
Kuna shule moja kwa Kigamboni. Na pia shule pia hizi chekechea pia naweza nikafundisha.
Basi sawa. Una taaluma hiyo?
English medium.
Una taaluma? Umesomea ualimu wa chekechea? Una certificate?
Na certificate.
Wewe una certificate ngapi mpaka sasa hivi?
Unajua yani kitu ambacho unakuwa nacho na fun kinaweza kukusaidia. Kwa mfano ukaona kabisa kama wewe saizi ni cameraman au camera woman, nikasema natamani kujua, nikakijua, bado nitakuwa na hiyo idea. Au natamani niwe bodaboda, naenda nachukua bodaboda najifundisha. Sasa mimi kilichonisaidia nilikuwa najichanganya. Nikiona mtu anafanya kitu nimekipenda, naenda shuleni nakisomea. Sasa kama swala la steel fixer inalipa sana kupata kwenye makampuni. Nishafanya kampuni iliyokuwa Strabag, ilijenga hizi mwendo kasi hizi Strabag. Nilikuwa nafanya kazi pale.
Lakini afika mahali sasa nilipopata ujauzito sasa nikawa naumwa umwa nikaacha. Lakini vyeti ambavyo nilikuwa nafanya CV zangu zipo.
Sawa. Upande wa lugha uko vipi? Maana hiyo nayo ni moja kati ya CV ambayo inaweza ikafanya ukapata kazi. Na upande wa lugha ukoje, lugha ya kimataifa?
Lugha niko vizuri.
Kabisa yani.
Yes. Ambavyo kwa Kiswahili huwa vinanipa shida. Japo najua kuongea Kiswahili vizuri lakini sio sana.
Okay.
Hata ukiangalia kuna vitu fulani kama kwa mfano kama kitongoji kubadilisha na Kiingereza sijuagi ni nini zile na kata sijui nini, kuna vitu fulani ambavyo huwa vinanisumbua lakini hivyo hivyo.
Yeah. Okay. Mhm. Yeah, ni ngumu. Sawa, mimi nataka tusikie sasa, wanasema fluent English. Sasa just try to kujiongelea wewe mwenyewe.
Au kuintroduce myself.
Kuintroduce yourself, wewe ni nani, umetoka wapi, unafanya nini?
My name is Esther Mordecai. I'm 32 years old. I'm in Tanzania like 15 years now, but I thank God to be in this situation because it's God will.
Okay.
I know that one day God will do something new in my life and God, He will make a way. Thank you very much, guys.
Okay. So you've been here 15 years.
Yeah, for 15 years now.
Where are you coming from?
I'm a Kenyan, but I like Tanzanian people.
You're Kenyan woman. Tell us about the situation of Kenya.
Kenyan people, they don't like to help another people. Kenyan people, like we are like, yeah,
Selfish. We can say that.
yeah, like,
That is not good, but we can say that.
yes.
Kenyan are selfish. We know that.
They are not feel selfish, no, no, no.
I know them.
They are my people, but I don't like to.
That is not insult.
Yeah, but let us say that. Thank you.
Okay, sawa jamani. Haya Watanzania wale wenye kazi za English medium, wapi wapi. Haya, mwanamama huyo. Mimi sina la ziada, asante sana kwa muda wako mama wawili.
Asante.